Kiram, watazamaji ambao bila shaka mnatutazama muda na wakati kama huu, langu jina naitwa Ridhwani Sharif, ndiye ambaye basi tuko pamoja, lakini hakadha vile vile nimekumbuka kitu wakati Shekhe Othman wakati anazungumza hapa, na nikasema kwamba hebu nami niwakumbushe bila shaka nimkumbushe kidogo Shekhe Othman ili tuweze kupata faida kidogo. Shekhe Othman, wakati tulipokwenda safari yetu ile ya tulipokwenda nyumbani kule Lushoto, kuna story nilisikia na nafikiri nitapata kupata ufafanuzi zaidi, na nafikiri pia hata mtazamaji pia ataweza kufahamu pia undani wa hili suala.
Naam.
Sheikh Othman, tulisikia bwana kule kwamba kuna mmoja katika wadudu, jina lake inawezekana ukawa unamfahamu, mimi nakutajia sifa zake, maana jina nilitajiwa lakini nimesahau. Mdudu yule sifa yake, moja katika sifa zake ni kwamba sijui akiwa mbali humuoni, isipokuwa akiwa karibu wewe utamuona, na hakadha ana maajabu maajabu mengine fulani hivi, nimesahau au nachanganya hivi. Hebu tupe kidogo Sheikh Othman nasi tupate tufahamu, lakini pia katika kufahamu vile vile, ndugu yangu katika imani, kama ambavyo Allah ameeleza katika Qur'ani kwamba tembeeni katika mgongo wa ardhi ili mpate vipi? Mpate kujifunza bila shaka na kufahamu utukufu wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na hili hasa ndio lengo, nikasema hebu Sheikh Othman atupe kidogo tupate kufahamu kwamba Allah bila shaka ameumba maana yake. Naam.
Kwa kweli umeniuliza jambo, lakini itabidi nikujibu kama wale watu wa balagha. Watu wa balagha wanajibu hata lile ambalo hawajaulizwa.
Taban.
Kwa kweli kule kwetu Tanga, hasa katika kitongoji chetu cha Gare, kulikuwa kuna mambo mengi sana, na hayo mambo ukiyatizama utashangaa wewe. Miongoni mwa mambo kule mengi tumesikia sana, mengine tumeyashuhudia na zimekuwa kawaida, lakini baadhi tukajikuta yapo yanayoingiliana na dini tulivyoingia ukubwani, mengine tuliyaacha pale pale. Miongoni mwa itikadi zilizokuwa zikiendelea kule ndo hizo dawa za asili, jambo ambalo kule Tanga nilishalishuhudia mara kadhaa kwa watu. La kwanza ilikuwa mtu akimshangaa mtoto, alafu yule mtoto kesho akiumwa, wanamwambia huyu mtoto mdomo wako umemuumiza au macho yako. Baadaye tuliyakuta ni mambo katika dini. Basi yule mtu huambiwa kamuohoe yule mtoto, hilo neno la Kisambaa, kamseme yule mtoto. Basi akifika anamkamata yule mtoto sikio, kisha anasema maneno, we nawe utaniwi hivyo tu kidogo na nini. Basi akifanya hivyo mara yule mtoto awa mzima. Hiyo tiba niliiona kule. Tiba ya pili ambayo kuna ugonjwa wanaoita huho, yani mtu kuwa na macho yale yakawa, kuna kipindi macho yanaambukizana tu, watu huvimba macho mekundu. Dawa yake ilikuwa ikifanyika na imekuwa ni tiba. Ilikuwa ule umande wa asubuhi, mtu anaamka ananawa, anafanya usoni hivi, basi kisha poa. Tulikuzwa hivyo. Lakini dawa zingine ambazo utashangaa wewe, kuna maradhi wanasema yanamuota mtu mara moja tu, wanasema yakimuota mtu mzima anafariki, na nimeona watu wazima waliumwa yale kweli wakafariki. Wanaita matumbwa, sio tonsils kama hizi za leo, ni mtu ile anajaa umu pembeni, inajaa kweli kweli umu pembeni, maradhi yale. Sasa yale maradhi yale kule kuna tiba hizi tatu. Hata sisi tulivyokuwa wadogo yalitutokea maradhi yale, na nakumbuka mmoja shuleni mpaka leo haijarudi, imebaki hivi hivi. Haya ni maradhi, dawa yake ya ajabu kweli kweli. Tena dawa zake ni nne bwana, sio tatu. Dawa za ajabu na ukizitumia unapona. Ya kwanza, kwenda kula chakula mazbara, jalalani. Umeona, chakula uende kula jalalani, cha ajabu zaidi. Ingekuwa leo nisingekubali, lakini kipindi kile ni wadogo tunaumwa, na waliotekeleza masharti hayo mimi na nikapata nafuu. Kwenda kula chooni ndo tiba namba moja.
Kwa maana ya kwamba katika hizo tiba tatu sio unataka uchague maana yake moja ufanye, au inakuwa zote unataka kuzifanya?
Ehe, sio tatu, tano.
Yaani okay.
Ya kwanza kula chakula toileti au jalalani, sijui hekima yake ilikuwa nini wallahi.
Mazbara.
Ama ya tatu tiba yake Inatakiwa unywe maji kwenye ungo. Umeona? Unakunywa maji kwenye ungo au unakunywa maji kwenye goti. Yaani ile glasi,
Ehe. Ah, la, okay.
umeona ile glasi unaweka maji afu unaweka kwenye kigoti afu unainama unakunywea pale hivi. Ingekuwa leo na matumbo yashakuwa makubwa, ingekuwa mwahali, basi ndio unamkuta mtu anakunywa, kesho zinashuka bwana.
Mazoezi hayo Sheikh. Anasema
Na kuna vitu wanaviita tulatula, basi mtu anafungiwa kwenye kamba anavivaa shingoni, pia wanasema inakuwa ni tiba ya madudu. Kwa kweli tulivyokuwa wadogo yalituuma na tulifanya hizo tiba na tukapona.
na sababu zake labda zilizokuwa napelekea manake kupatikana kwa hayo maradhi.
Kwa kipindi kile sikujua, lakini katika mambo tuliokuwa tukisikia sikia wanasema pia nyumba yenye mapanya inaleta hayo maradhi. Wakikanyaga kanyaga vyombo vile pia wanasababisha hayo maradhi. Na hayo maradhi mtu akimhemea mwenzie anamwambukiza.
Okay.
Kwa hiyo kile kijiji mlichokuta pale yote yalituswibu hayo maradhi. Na dawa ndo hii tulitumia na tukapata nafuu. Sasa hapo sina elimu kwamba zile zilikuwa ni tiba za kishirikina au za kienyeji, lakini nafikiri ni za kienyeji. Lakini kali zaidi kuna matatizo haya ya ukojozi kitandani.
Mm.
Dawa zake nazo ni mbili za ajabu, hata haziingia akilini mpaka leo, hata sijui wametoa vitabu gani dawa zile. Kuna wale wadudu wanaitwa siafu wale, basi ukawakojolee wale
Mhm. Wale wanaovuka manake, wanaohama manake.
wale wanaong'ata watu, ukiwakojolea kitandani ukojoi tena, au ukakojoe juu ya mti, la haula wala quwwata. Kwa hiyo mtoto anapandishwa juu ya mti, ambia haya, kojoa wewe, usikojoe tena kitandani, basi ile hali inakata.
Allahu akbar.
Vile ndio vistori vilivyokuwepo kule katika makuzi yetu ambayo tuliona kule. Ama kuhusiana na hivi vinyama, wanasema linalozungumzwa lipo kama halipo laja. Kwa kweli kule kuna historia ya wanyama wa ajabu kabisa. Kuna mnyama wanamuita kinyenge,
Mhm.
na huyu mnyama mimi sijamshuhudia kwa macho. Nasema hivi kwa sababu umeniuliza, usingeniuliza nisingethubutu kusema maneno haya. Shekhe asema nini vile? Kwa sababu tulienda wote kule na tukasikia hayo.
Mhm. Mm.
Sasa wakati tunakuwa kule, vinyama vinavyoitwa vinyenge ni vinyama ambavyo vina ajabu sana.
Mm.
Wanasema hivi havili chochote isipokuwa vinakula kuku, kwa sababu tabia yao Mwenyezi Mungu alivyowaumba sehemu ya makalio yao, wakijifunua kuna kitu cheupe kama punje.
Mhm.
Kwa hiyo huwa wanaenda pahala wanafungua makalio yao yale, inaonekana ile punje. Utamkuta kuku anakimbilia ile punje, akigonga tu anamnasa, afu anamchukua, ndo kishammaliza, anaenda kumla.
Mm.
Sasa jambo la pili wanasema pia tabia yake ni kuchukua sehemu za siri za kina baba katika korodani zao hizi. Watu kule wakijisaidia porini, na wazee wa zamani wana hekima nyingi, mara nyingine wanakanya jambo kiujanja, lakini anasema mtu anayejisaidia porini, mara yule mdudu akipita fyu, ndo kashammaliza huyo mtu, kishamuua.
Mm. Mm.
Na wanasema ujaji wake akishafika karibu humuoni, akiwa mbali humuoni, unamuona akishafika hapa na kisha kujeruhi. Lakini pia ni sehemu ambazo pia zilikuwa zikisemeka sana na mambo ya kishirikina.
Mm.
Kwa hiyo pia inawezekana vitu kama hivyo vilikuwepo, lakini kumbe ni vitu vya mazingira ya kishirikina. Mungu ndo mjuzi zaidi. Na mnyama mwingine walikuwa wakimuita sheshekaa, ni mnyama ambaye historia yake ya ajabu kiasi ambacho adui yake mkubwa ni mbwa.
Mhm.
Mbwa akimuona sheshekaa saa hizi, kama sasa hivi ni saa 9, basi anaenda pahala kujificha, hatoki mpaka saa 9 kesho.
Mhm. Anajuaje Sheikh
Umeona? Mungu tu anamjulisha mwenyewe saa 9 tena na ile sekunde ile ile unakuta si Allah asema minal an'ami la ibra, katika wanyama kuna mazingatio makubwa.
kwamba saizi saa 9 Sheikh uliingia? Allahu akbar. Taban, naam. Mm.
Allah anamjuvisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema kila kitu amekiumba thumma hada, kisha akakipa instruction yake, kinajua kujitetea, kujihami na mambo yake mengi.
Na huyu
Huyu sheshekaa ni mnyama anataka kufikia mbwa, lakini miongoni mwa stori zake, make kule si tulivyokuwa tukikaa, kulikuwa kukitokea matukio mpaka serikali ilikuwa ikiingilia.
mm.
Anaweza akatokea mbwa, tunashatokea na kwenye rekodi za serikali yuko mbwa huyu.
Mm.
Alikuwa ni mbwa kichaa, aling'ata mbwa zaidi ya 200 300, kawaambukiza ukichaa.
Wakawa wanauawa wale mbwa, lakini aling'ata watu zaidi ya 27 kijijini huko. Na hata adhibitiwe vipi, watu hawamwezi. Ukimpiga hapa huyo huyo, mara kishapotea, unasikia yuko kijiji cha pili, kafikaje hatujui. Ilikuwa miujiza mpaka tukaletewa sinema zile, tunafundishwa madhara ya mbwa, kwamba watu wajitokeze, ambaye amegongwa na mbwa asinyamaze, atabweka kama yeye. Sasa vitu vingi vilikuwa vikitokea sana. Miongoni mwa vitu unakuta hilo dudu ambaye, jamani, katika mji wetu kuna sheshekaa katokea. Huyo sheshekaa anaua mpaka watu. Sasa watu ndo huanza kuchanga, waanza wazee kumwandama, amepita, kwani umsimuue? Anasema ukimkata panga, humkati lile panga linatoa moto.
Mhm.
Kama umekata kwa jiwe, ili umkate, ukate kivuli chake.
Yaani kama linadunda vile. Mhm.
Ukikata kivuli chake basi kisha kufa huyo. Sasa pia yalitokea mambo hayo, nasi tukiwa wadogo yakazuka sana, na wala si mara moja wala si mara mbili. Sasa lisemwalo lipo, kama halipo laja. Sasa Mungu ndo mjuzi, ni wadudu wake kweli kawaweka wako sampuli hiyo, au ni mambo ya kishirikina, Mungu ndo anajua zaidi.
Huyu shekhe ulimdiriki ama ulihadithiwa tu?
Hata siku moja sijawahi kumuona, kwa sababu twaogopa, twajificha.
Mm.
Kwa sababu wasikia kelele huko, keshaua mbuzi huko, keshafanya hivi, lakini huyo mnyama wa hivyo yupo kweli.
Kwa ina maana wakati wenu nyinyi manake hukuhadithiwa, manake ilikuwa ipo katika kichwa.
Mpaka sasa vipo, mpaka sasa vitu hivyo vipo na bado vinaendelea mpaka sasa vitu hivyo.
Mpaka sasa vipo. Namna gani alikuwa anasemekana alivyokuwa akidhuru watu, tuseme kama hivyo mpaka kumuua?
Kwa sababu ni mnyama ambaye anajeruhi, lakini wanasema kule kijijini akida yao isiwepo nyumba ambayo hakufugwi chochote, mbuzi, kondoo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ikija shari huwa mara nyingi binadamu huogopewa, itaanzwa vile viumbe.
Mhm.
Ni kweli akitokea chatu utaona kaua mbuzi, ni aghlabu kumuua mtu, lakini hao mbuzi wasingekuwepo angemezwa mtu kwa sababu ana njaa yule, ataliwa kuku.
Mhm.
Kwa hiyo ile ni alama kwamba sheshekaa unaona kashaua kuku, wasingekuwepo kuku ingekuwa angeanza na kwa watu. Kwa hiyo vitu vinakuwa mfano wa hivyo.
Vipi anaweza kudhuriwa kivuli? Hapa ndo napojiuliza, ili manake kuhakikisha kwamba unamuua, kwamba unakipata vipi kivuli ilhali manake yeye ndo kasema.
Yeye maana yake si utamuona akiwa anajeruhi, unamuona ana manyoya anatembea.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm.
Sasa si ukimjeruhi, wanasema usikate ile kivuli, usimkate yeye mwenyewe, kata kile kivuli chake.
Usikate mwili wake.
Hao ni wazee ambao wanapeana mbinu janga liloingia kijijini. Kwa hiyo vilikuwa ni vijiji alimuradi vya majanga mengi hivi hivi, mpaka tukawa tunaelezwa mambo mengi, jinsi ya kumkamata mchawi ili asikudhuru, jinsi ya kumkamata kabla hajaroga. Mwisho kabisa unaona leo hii ukikuwa unasema tulikuwa tunaenda mbali, lakini ni mambo yalikuwa yakitajika hadharani hadharani, na ndio maisha watu wanaoishi nayo. Na kule kwetu zama hizo mtu mchawi hajulikana, wala si jambo la kujificha, fulani ni mbaya, na yeye mwenyewe akiri yeye ni mbaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia watu tulikuwa tukipewa tahadhari. Sisi mwalimu wetu yule shekhe wetu Bakari Sifa yule ambaye ananisomesha mimi yule, ile kutusomesha alinyoshewa kidole tu kwamba wacha tumuoneshe. Kweli alitahiniwa na mambo ya kichawi, alikonda kama mti, ilikuwa apoteze maisha. Mpaka chuoni tulikusanyika tukafanya kazi kusoma kweli kweli. Basi alipopona kila saa asema, nyinyi watu wa gari wabaya sana nyinyi. Kwa hiyo watu kufitinishana kwa uchawi kule ni mambo yako wazi wazi. Kwa hiyo si ajabu mtu kujua mawili matatu kujihami kwa vitu kama hivyo, kwa kinga ambayo si ya sheria, kwa ile maradhi yale mazingira ambayo yametukuza katika hali ya namna hiyo.
Sheikh Othman, mnaonekana lakini mna vitu kidogo vya ajabu, na hata namna manake ya kuagua yale maradhi ambayo yamepatikana. Sheikh Abdallah atakumbuka tulikwenda katika ule muhogo unaitwa vipi Sheikh Abdallah ulikuwa?
Ni kweli.
Katika ile mihogo kulikuwa na mihogo aina tatu kule tulikuta.
Ni kweli.
Mmoja katika mihogo huo ukila unakufa.
Yaani kwa kule Tanga bwana,
Lakini sasa
muogo ni mmoja tu ambao unaweza ukaliwa, na wenyewe una muda maalumu, sio kila msimu ule unaweza ukakubadilikia. Ni muogo unaitwa mkunungu. Muogo unaitwa mkunungu, lakini kuna muogo anaita ponjoo, na kuna muogo unaitwa tandika, kuna muogo mwingine sijui unaitwa mbaika.
Ponjoro, naam.
Na hilo tandika kweli, yani ukila dakika hiyo hiyo limekutandika, kichwa kitauma mpaka utake kufa. Na hizo nazo tukaambiwa dawa zake ni mbili tu, hamna dawa zaidi ya hizo. Mtu akila ponjoo au akila tandika, haraka sana atafute tambara chafu lile la deki.
Hapo ndo palipokuwa pananiacha mimi.
Hata mimi ndo palinchoshaga hapo.
Sasa na si moja sasa Sheikh Othman. Naona si moja, maana kuna hilo tambara la deki, kuna umetutajia hapa nyingine katika haya maradhi uliotaja mwanzo hapa pia. Yaani tiba zake za ajabu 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 ajabu.
Hilo tambara la deki, lakini pia umeona, lakini pia kunywa maziwa.
Kula chooni sijui hiyo.
Lakini utashangaa kule Tanga kuna jambo sitaki kulitaja sana ili watu wasifanye. Miongoni mwa mambo ilikuwa mwanamke kile chungu chake kile anachopikia, kama ameambiwa jambo la uzushi amezushiwa, mimi ikiwa sikufanya, umeona, lakini naambiwa nimefanya. Sasa inshallah kuanzia
Leo.
leo, ewe chungu naondoka na wewe unidhuru. Basi kile chungu sikina masinzi, anakwangua kwangua yale masinzi, alafu anaweka kwa maji anywa, alafu abeba kile chungu akitupa chini, akitupa tu kile chungu chini naye afa. Kwa hiyo utasikia vipi, kapasua chungu, kapasua chungu. Sasa wanachokifanya wanakuja kumtizama maiti, wanamuona midomo mieusi, yasema hiki chungu hiki.
Kimemdhuru.
Ehe. Sasa unakuta wana tabia zao, nafikiri ni shirki au ni uasilia, watajua wenyewe. Sasa ndo wanaliona katika msiba wa mmoja kati ya bibi zetu, yani hata mtu akifa tu tabia zao, akifa tu mtu tabia zao, wanafanya vitu hivyo kwamba amekufa. Yani kwa mfano mzuri, kuna bibi yangu mimi alikuwa mwingi wa kushukuru, alhamdulillah, kafa vizuri. Siku amekufa saa 9 kama saa hizi, nashangaa kaja mzee pale, na huyo mzee naye ni marehemu hivi sasa, pakachinjwa kuku yule. Sasa yule kuku, kwa sababu sisi hapo ndo tulishaanza kusoma chuoni, tujue mambo ya haki, tuna hamu. Sasa tukatizama yule kuku akaanza kupeperuka, baada ya kuchinjwa akaachiwa, akapeperuka, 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 akapeperuka. Alafu akatizama yule kuku, kichwa kaelekezea wapi? Mimi niliuliza, haya hapa vipi hapa? Mdogo, wala sina uwezo wa kumwambia huyu kuku huyu. Kichwa akaelekezea nje, basi alhamdulillah, ni kadari ya Mungu, hamna neno, tuzike, tumesalimika. Lakini kile kichwa kama kaelekezea ndani, wanasema si kifo cha kawaida, kapasua vyungu na viteguliwe, visivyoteguliwa, watu wengi waanza kufa. Na kweli unakuta mtu mmoja baada ya mwingine wadondoka kwa imani zao.
Na mimi nitaka niulize, sio imani lakini.
Umeona, kwa imani zao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hekima, tunashukuru si kutuletea dini, lakini tumesoma dini hiyo, tumefahamu moja kwa moja, tumekuja kukulia kwa Dar es Salaam. Pengine tungekuwa kule, sijui hata kwa sasa kama bado yanaendelea, bila shaka tungebadilisha mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo mimi nilivyokuwa niliyabadilisha, nyumbani kwetu kuna ni shekhe alimpa mama sindano, alimpa mamangu mimi sindano, akaambia ziwekwe mlangoni. Sikiliza vizuri ile tukio, ziwekwe vizuri mlangoni zi sindano. Kasoma aya zake shekhe huyu, na shekhe huyu ni shekhe. Mimi zamani nilifanyiwa sihiri na ya tumbo na mguu ulikuwa ukioza. Akanipa mafuta, ameombea dua, ukaacha ule mguu na tumbo. Akaongeza akampa huyo mamangu sindano kama 4 hivi, akasema kaziweke pale mlangoni kwako, atakapoingia sahira tena mchawi zitamtoboa na atadondoka hapo, aingii na atababaika. Akibabaika usimuulize. Siku nimekaa tu hivi, mamangu ananiambia angalia, kuangalia yuko bibi, kila akiingia anajikwaa pale, afu anababaika. Basi akawa anahangaika kweli kweli. Kamfuata shekhe yule ambaye ndio zimemchoma. Huyo alikuwa mtu mbaya huyo. Nikaona hii kali.
Nilivyokuwa naanza kuingia chuoni, nikamwambia mama, hii kweli kali, lakini hii toa hii. Sina elimu ya kumkosoa shekhe, lakini kinga gani bwana, toa bwana. Siku nyingine nikachukua mimi nikatupa. Na baadaye nikazidi kumjenga mamangu katika tauhidi zaidi, nikamwambia tumtegemee Allah. Lakini ni kweli sihiri zilikuwa wazi wazi. Hata yeye kulikuwa kuna shamba lake akanyage, akikanyaga tu usiku mzima anawashwa mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo ya namna hiyo, hayaelezeki. Ndo makuzi ambayo tumekuwa, lakini Mwenyezi Mungu alillahi alhamdu katuchomoa. Sasa dini hii imekuja ili kuvunja silka na mila na tamaduni na kuondosha kufuru na shirki zilizokuwepo katika mioyo yetu na kuingiza ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bila shaka nafikiri tumejifunza kwa yale ambayo tumeyasikia. Kwa hakika naamini tutia, kwa sababu wapo watu wengi ambao nao pia halikadhalika Sheikh Othman kuna kuwa na kila pahala wanakuwa na mambo yao manake, lakini almuhimu ni kurudi katika millati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Ni kweli kabisa, mambo makubwa haya kabisa, ni kweli. Sallallahu
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alaihi wasallam.